Amejaliwa uzuri pamoja na sauti tamu ya kumtoa nyoka pangoni.
Mtazamaji wa Bumu TZ, kama bado hujasubscribe hapo kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, hapo unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification.
Mtazamaji wa Bumu TZ, bana, na kusogezea update hii hapa ambayo imezidi kumake headline kwa siku hii ya leo baada ya mwanamuziki Harmonize kujinasibu kwamba ana mpango wa kumnunulia Hamisa Mobetto gari ya Range ambayo imefanana na gari ambayo anaitumia msanii wa nchini Marekani Nicki Minaj. Gari hilo ambalo linagharimu kiasi cha shilingi bilioni 2 kumwahidi mrembo huyu ambaye amejaliwa uzuri pamoja na sauti tamu ya kumtoa nyoka pangoni.
Hamisa Mobetto ni kama haamini kama ni kweli Harmonize ame fall in love kwake, na nimeona pia watu wengi sana wameweza kupongeza kapo hii kama Harmonize na Hamisa Mobetto kama watafanikiwa, huenda tutarajie kuona kapo hii ikaenda viral kweli kweli kuliko mahusiano ambayo Hamisa Mobetto aliwahi kupitia au Harmonize aliwahi kupitia. Na pia nimeona kama Hamisa Mobetto hivi alicharuka kidogo baada ya kumuona Harmonize akiwa na pisi hiyo mpya ya kutoka pale nchini Uganda, lakini mpaka sasa hivi kila kitu kinaenda poa. Bimdada huyu kutoka pale nchini Uganda alikuja kwa project maalum kabisa za kuja kufanya kazi na mwanamuziki Harmonize, na hata hivi ninavyozungumza tayari mwanadada huyo na pamoja na Harmonize walionekana wakiwa Zanzibar kushuti video yao mpya ambayo suni itatoka. Kwa hiyo comment ni nyingi sana ambazo zimezidi kupongeza kuhusiana na kapo hii ya Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto. Ukiangalia Hamisa Mobetto sasa hivi ndio mwanadada ambaye anamiliki mkwanja wajanja, anasema kwamba maokoto. Tutarajie kuona vitu vingi sana ambavyo vitakwenda kutokea kati ya Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto. Na Harmonize nimeona ameahidi kwamba kama Hamisa Mobetto atampa moyo wake kwa 100% basi yupo tayari kumnunulia gari kama la Beyonce au la Nicki Minaj.
Na Harmonize amekuwa akiahidi ahadi, huwa ni mwepesi sana kutimiza kwa sababu ni mtu ambaye yupo romantic sana, hususani kwenye mahusiano tofauti na wasanii wengine. Harmonize bado anafata nyayo za Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Wema Sepetu, lakini pia na Zari the Boss Lady ambaye alikuwa ni mke wa milionea pale nchini Uganda. Kwa upande wa Harmonize naye ni miongoni mwa wasanii ambao wanazidi kuchanja mbuga hususani kwenye kumiliki baby zikali. Na ukimwangalia Hamisa Mobetto sasa hivi ndo nembo ya taifa, nembo ambaye amezidi kuwa mrembo kweli kweli kadri siku zinavyozidi kwenda. Na Hamisa Mobetto ameahidiwa vitu vingi sana na mwanamuziki Harmonize kwamba Harmonize yupo tayari kufanya au kutumia gharama ya aina yoyote ili kumiliki penzi la Hamisa Mobetto. Kiukweli mambo ni mazuri sana, mambo ni barabara kabisa. Mimi wengine wakipongeza kwamba Hamisa Mobetto ni chaguo sahihi kwa Harmonize, wengine wakisema kwamba sidhani kama mahusiano haya yanaweza yakadumu kutokana na Harmonize kutokudumu na warembo wengi sana hapa jijini Dar es Salaam. Kwa mambo ni mengi sana ambayo yamezidi kutake over kadri siku zinavyozidi kwenda. Watu wanasema kwamba penzi limezidi kuchanua. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwa Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto, wawili hawa kuweza kulimwagilia moyo penzi lao. Kwa na ukiangalia Hamisa Mobetto bado hajawa kwenye ramani sahihi ya kuwa na bebi mpya. Kwa hiyo haya mambo yamezidi kutake over, na nimeona pia watu wengi wamemwagia sifa Hamisa Mobetto kwa kujipenyeza kwa mtu mzima Jeshi. Na ukiangalia Jeshi ni mwanaume ambaye amekuwa akivutiwa zaidi na warembo ambao wenye figa.
Harmonize kwenye mapenzi huwa ni mdhaifu sana, nikwambie tu.
Kwenye mapenzi katika wasanii wadhaifu Harmonize hajawahi kudumu mwaka mmoja na mpenzi mmoja, sio mwaka mmoja, miezi 6 tu, hata miezi miwili hawezi atoka na wasanii kibao.
Unahisi ni vitu gani ambavyo Konde Boy for Everybody amevipenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto? Hamisa Mobetto ni mrembo kweli kweli ambaye amekuwa akimvutia kila mwanaume anatamani kuwa naye kwenye mahusiano. Je, Harmonize amezingatia vitu gani kwa Hamisa Mobetto?
Nikwambie tu Mobetto ni ndio anafiga na Harmonize anapenda wanawake wenye figa kama kina Hamisa, kama unavyoona kina Karen Simba alivyo kwenye Single Again. Umeona anapenda wanawake ambao wana figa. Ndio kwa mwanamke wa sasa hivi Harmonize sidhani kama atadumu naye. Unajua Harmonize anashindwana na wanawake kitu kimoja, anatumia sana ya
Wazungu wanaita forcing power.
hapo poshanipata kwamba Harmonize kwenye mapenzi yeye mapenzi hayawezi. Nikwambie tangu yupo WCB na Diamond alimshauri kwamba wewe hautakuja kuwa na mtoto wala kuwa na mpenzi. Huyo mpenzi wake ujue naye na mpenzi wake kama hujui, lakini hawezi kudumu naye. Kama atadumu naye wiki moja, wiki moja haifiki.
Kwa nini asidumu naye na alifanikiwa kudumu na Kajala takriban kama miezi 6 hivi kwenye mahusiano?
Umeona Feza akamshindwa.
Feza Kessy kamshindwa.
Feza akamshindwa. Aliomba anunuliwe nini? Ilikuwa ni gari dogo tu, ilikuwa ni si laumu hiyo, kashindwa kumnunulia. Umeona Feza akaondoka. Katumika.
Kwa kumalizia malizia, labda unaonaje penzi hili la Hamisa Mobetto na mwanamuziki Harmonize kwa sasa hivi? Je, watawezana kama ambavyo tumezidi kuona mahusiano yao yamezidi kutaradadi kadri siku zinavyozidi kwenda?
Mimi niwaambie tu kwamba Harmonize hilo sio chaguo lake.
Naam, huyu alikuwa ni mmoja kati ya wachambuzi wangu mahiri kabisa. Tulikuwa tukijaribu kuchambua namna penzi hili la Hamisa Mobetto na mwanamuziki Harmonize namna ambavyo linaenda, na mchambuzi wangu hapa yeye amepinga vikali mahusiano haya Hamisa Mobetto na mwanamuziki Harmonize. Lakini vipi kwa upande wako mtazamaji, unaonaje penzi la Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto? Je, watadumu kama ambavyo tumezidi kuona Harmonize na Harmonize akihangaika kwenye mahusiano na sasa hivi ameamua kuzama kwenye penzi na Hamisa Mobetto? Komenti yako hapo ni ipi? Na pia nikusii kama bado huja subscribe channel hii ya Bumu TZ, unaweza ukasubscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata.